Sana, umelala hospitali mara nyingi sana na Carina, mmekaa nyumbani nyumba moja. Najua Carina aidha anaenda kupata matibabu. Unaweza kwanza kuzungumzia vipi ile?
Demeda. Yaani sijui hata niongee nini. Kitu hichi ni kikubwa. Tumemzoea lakini ndio hivyo, siku yake imefika. Tusubiri tu tumstiri. Ameteseka. Muda wake umefika, bora apumzike, tumwache Mwenyezi Mungu. Kupona kwake kweli wote tulikuwa tuna matumaini anarudi amepona, lakini ndio hivyo.
Nikiwa naye Carina nchini India mlikuwa mna chat sana, mnacheka, na akawa wewe unampa habari njema kuhusiana na wewe. Sasa sijajua mlikuwa mnaongea naye, akasema na habari njema ya Santi.
Yaani ni kwamba Dawa anapenda sana watoto. Kwa hiyo ndio hivyo tu, alikuwa na shauku arudi.
Kwa maana alisema Santi amepata ujauzito, anatamani mtoto wake nikamlee.
Hiyo ni kawaida yake, anapenda sana watoto. Ndio.
Kwa alikwambia akirudi anataka alee.
Yeye ni mama wa watoto wetu wote. Itabaki tu kuwa hivyo. Basi ikatangulia. Nimekuwa kama nimejisurprise mwenyewe. Hata hajamuona.
Na alikwambiaje kuhusiana na hilo?
Alisema yeye ni mama, hata kwa hiyo akija ataninyang'anya mtoto, atakuwa wa kwake yani. Nikamwambia haina shida kwa sababu namjua yeye, kila mtoto mbele yake ni wa kwake. Yeah.
Pole sana. Mara mwisho, message ya mwisho alikwambia nini?
Nakupenda sana. Tusameheane. Yeah.
Okay, pole sana Santi.
Okay.
Na mlikuwa mna urafiki wao kwa muda gani au karibu zaidi kwa muda gani?
Actually, zaidi ya miaka 6, 7. Yeah. Yaani tuseme tumekuwa tumepotezana tu hivi akiwa na matasnia hivi hivyo. Lakini actually tumekuwa sehemu moja. Yeah.
Pole sana Santi.
Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.